Andiko mimi siamini.
Au usiamini tu, mimi sina shida, uamini usiamini.
Ni Mungu na nani waliwaumba?
Imeteremshiwa nani?
Biblia imeteremshiwa nani? Biblia kwanza lazima uelewe.
Kweli
Sijui.
Mbingu haikuumbwa na Mungu?
Mbingu iliumbwa Toa andiko.
na Haya.
Toa andiko. Ndani ya Qur'ani toa andiko.
Hai. Miaka ngapi?
Mimi nitamuuliza mama.
Hata miaka yako hujui. Sasa unakuja kulilia brackets. Bracket ndio nalilia. Bracket ndio mwongozo wako. Bracket ndio itakupa ukweli. Bracket ndio itakupa uzima wa milele. Bracket wewe ndio inakupa dini. Huyu mtu aina gani huyu?
Leo
Yesu ni mwana wa Mungu au ni Mungu?
Majini alitoka mbinguni ama alizalikiwa huku dunia hapa duniani?
Nani?
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Mkutano unaendelea vizuri, na kama unaendelea vizuri basi tunashukuru. Naona rafiki yangu yuko pale, alikuwa anazungumzia vitabu na washazungumza na mwalimu. Kwa hiyo nafikiri sijui kama na swali lingine, hebu mpatie mic. Rafiki yangu, kwanza tujuane, habari gani?
Salama.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwalimu Isaac.
Mwalimu Isaac.
Naam.
Oh, mimi ni Abbas. Sasa swali, mshaongea vitabu, nafikiri mshamalizana mambo ya vitabu. Uko na swali lingine?
Swali langu la pili lenye yako nijibu ni hili. Kati ya Qur'ani na Biblia ni kitabu gani kilitangulia?
Sasa hiyo mimi ni mambo ya vitabu, mimi siko. Kama hakukujibu wewe labda uliza yangu, hiyo ni yake.
Sasa tutasaidiana aje? Maana hilo ndio swali nilikuwa nalo. Nataka kujua kati ya Biblia na Qur'ani kitabu kipi kilitangulia?
Wewe labda utusaidie, nani alipewa Biblia? Mtume aliyepewa Biblia ni nani?
Kwa hivyo haujui kati ya Biblia na Qur'ani gani kilitangulia?
Tukijua nani alipewa Biblia tutajua ni gani ilitangulia. Sababu Qur'ani.
Nisomee Qur'ani 16 aya yake ya 125.
Haya, 16:25.
Na mwalimu 16 125 inasema ya kwamba amesema nipige maelezo. Ewe nabii, inasema ya kwamba na jadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia ya, amesema niachie hapo.
Kwa mujibu wa Qur'ani inatuambia, amenambia Waislamu ya kwamba wajadiliane na watu wa dini zilizotangulia, na watu wenye dini zilizotangulia imetaja mmojawapo watu wa Biblia, yani Wayahudi na Wakristo. Sasa kumbe kwa mujibu wa Qur'ani inatambua ya kwamba Biblia ilitangulia, Biblia ilitangulia. Sijui kama unanipata.
Sasa uko na jibu, ulikuwa unauliza nini? Hebu rudia hiyo maelezo.
Na mwalimu, maelezo 125.
Ukiona mali imetangulia, Biblia imetangulia, weke koma.
Sawa mwalimu. Inasema ya kwamba najadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia, yani Mayahudi na Wakristo. Sijaona Biblia imetangulia.
Haya, mpe. Nimekuuliza swali rahisi Isaac. Na mimi unajua sitaki nikuuliza swali unataka kunibeba kama mtu sijielewi. Alafu nyinyi watu wa kuchekesha, mnasoma kitabu chenyu mkiulizwa thibitisho mnakimbilia Qur'ani, na huku mnajifanya muamini Qur'ani.
Sasa
Nimekuuliza hivi, Qur'ani amepewa Muhammad, inajulikana. Nikakuuliza nani walipewa Biblia? Hiyo ndio swali.
mimi ndio nilikuwa nimekuuliza kwanza, kati ya Biblia na Qur'an ni kitabu gani kilitangulia?
Ndio mimi nataka kujua Biblia ilipewa nani. Nimekwambia vizuri, tukijua aliyepewa Biblia tutajua iliyotangulia, kwa sababu Qur'ani amepewa Muhammad. Hebu mpatie huyo kidogo.
Na mwalimu
Qur'ani ngapi? 5:48 Qur'ani. Kwa Muhammad amepewa Qur'ani, si atu Qur'ani 5:48.
5:48 Al-Karim inasema ya kwamba baada audhu billahi minash shaitani rajim, na wahukumu baina yao kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, wala usiwafate matamanio yao, nawe jihadhari nao wasije kukugeuza.
Ndio. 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 Subiri. Mungu anamwambia Muhammad uhukumu kwa yale ambayo Mungu amekuteremshia. Bi maana kwamba Muhammad ameteremshiwa kitabu. Kitabu hiko ni kipi? Qur'an 25:2, tukikosa basi achana nayo.
Na mwalimu 25:2 Al-Karim, anzia moja mwalimu, inasema ya kwamba baada audhu billahi minash shaitani rajim, ni Mwenyezi Mungu ni mwenye kuleta baraka kweli kweli yule aliyeteremsha Qur'ani
Ndio. Anzia 1. Ndio. Haya. Ndio. Ndio. Unaona Mungu ameteremsha Qur'ani. Twende.
kwa mja wake
Unaona Mungu ameteremsha Qur'ani kwa mja wake nani? Muhammad.
ili awe mwonyaji.
Ili hebu nisomee Nasr Khamis hiyo hiyo aya. Hata hiyo sio mbaya, hapo sio nilikuwa nataka, lakini sio mbaya pia.
Tabaraka alladhi nazzala al-furqan.
25:1. Sasa hii tunaona Muhammad kateremshiwa Qur'ani. Sasa nataka uniambie nani ameteremshiwa Biblia, ndiyo tutajua gani imetangulia. Kwani tutadiscuss kitu ambaye haijulikani? Wewe unataka tu discuss nini jina? Hatuwezi discuss jina, tunataka tunajue tuna discuss nini. Ukija kusema Biblia hapa, that's her name. What is Bible? Twende.
Na mwalimu 25:1 inasema ni
Naam. Hey, nini?
kubwa mno baraka za Allah
Kubwa mno baraka za Allah.
mtukufu, na ni mengi sana mema yake, na ni kamilifu sifa zake, aliyetakasika na kutukuka, ambaye ameiteremsha Qur'ani
Sawa. Hey, nini? Twende. Hey, twende. Hey, ndiyo ambaye unaona Allah ambaye ameiteremsha Qur'ani
yenye kupambanua baina ya ukweli na batil kwa mja wake Muhammad.
na nini? Ndiyo. Unaona Allah ambaye ameteremsha Qur'ani yenye kupambanua baina ya haki na batil kwa mja wake Muhammad. Kwa hiyo Qur'ani imeteremshwa kwa Muhammad. Swali, Biblia imeteremshwa kwa nani?
Ngapi ngapi? Ngapi? 20? Nishika hizo aya utaniambia.
Naam, ni Suratul Mudaththir, Suratul Maida. Aya ngapi? Nilikuwa naona sijapotea. Ni 48. Na ulisomea aya gani mwalimu? Bali kwambia 5:48.
Ndio hiyo nilisoma mwalimu.
Haya sawa, haina shida. Hata iko sawa. Haya. Mpatie mic. Biblia imeteremshiwa nani?
Biblia imeteremshiwa nani? Biblia kwanza lazima uelewe neno Biblia.
Hatujakuja hapa kufasiri na kuelewa.
Sasa ukitaka angalia,
Wala mimi sikia, sijakwambia tuelewe maana ya Qur'ani. Maana ya Qur'ani iko na maana yake. Kutokana na neno qaraa yaqra'u Qur'anan. Si hatuko kwa maana. Wewe ukienda kwa maana, wakati nataka maana na mimi nitaeleza maana ya Qur'ani. Swali ni simple. Nani ameteremshiwa Biblia? Maana wachana nayo.
maana tumesoma kwa Qur'ani kasema wale waliopewa kitabu cha Biblia, wale waliopewa kitabu cha Biblia.
Ndiyo nani? Nakwambia
Sasa tukiuliza kwa mujibu wa Qur'an, nikiuliza wewe, wale waliopewa Biblia hao ni nani aliteremsha hicho? Maana tunapata Biblia kwa Qur'an na vile vile tunapata Biblia iko kando pia.
angalia.
Sasa Biblia iko kwa Qur'ani kwa mujibu wako, ni nani aliteremsha hiyo?
Subiri kidogo, subiri. Wacha ujanja. Wacha ujanja. Biblia yenyewe hakuna kitabu kinaitwa Biblia.
Kwa Qur'ani imesema, Nisomee 29:47.
Hiyo iko wapi hiyo Biblia?
Soma hii Qur'an.
Soma hiyo alafu anipe Biblia.
Hapo hapo.
Wewe unajifanya mjanja.
Sio mimi, ni Qur'ani yenu.
Wewe leta tuna leo mpaka itaeleweka.
Niko tayari.
Qur'ani imepewa Muhammad kuisha. Period. Biblia imepewa nani?
Sasa Qur'ani itatuambia nani alishukisha hiyo Biblia na ilipewa kina nani.
Asante sana.
Naam.
Bi maana kwamba kitabu kinaitwa tena nasema hivi, Kitabu kinaitwa Biblia duniani hakuna.
29:47.
Hiyo ina exist katika akili zenyu.
Kwa hivyo Qur'an inatudanganya.
Acha maneno mengi, hakuna mahali unaenda wewe.
Haya, soma basi.
Ile Biblia maneno iko kwa mabano, nataka kuletea nani? Mwalimu, hebu nisomee kwa Kiarabu kama kuna neno Biblia.
Oh, haya soma.
Unaletea nani ujanja hapa?
Na mwalimu
Soma hii, aya gani anasoma?
47:29 Qur'ani mwalimu
Kitabu gani anasoma? Hebu soma hii Al-Farsi aya hiyo hiyo.
Al-Farsi
Aya hiyo hiyo. Wewe unajifanya nini mjanja? Na usome Nasr Khamis. Na usome hii ingine hii, tuone kama kuna neno Biblia.
29 29:47.
Twende.
Mantiki yake ya Kiarabu mwalimu inasema
Soma Kiarabu, soma Kiswahili na usome pia Nasr Khamis Kiswahili. Tuone kama kuna neno Biblia. Wewe mwenyewe hakuna duniani kitabu kinaitwa Biblia, hakuna. Hiyo ni challenge nakupa. Na kama wewe mwanaume sasa natoa 10,000, nipe kitabu kinaitwa Biblia tuoneshe. Wewe namna gani wewe? Utaonesha hivi. Sana unaonesha, mbona huwezi kutoa hapo? Hiyo sio kitabu, hiyo ni makaratasi. Qur'ani ni kitabu, hiyo ni makaratasi. Na kama si karatasi, tuthibitishie kwamba ndiyo Biblia. Wewe namna gani wewe? Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Nikiweka vitabu 10 hapo Biblia, hata gazeti nikiweka 10, hiyo inaitwa Biblia kwa Kigiriki. What are you telling us? What are you telling us? Hebu soma hiyo kama kuna neno Biblia Kiarabu, soma tena Kiswahili.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Usilete mchezo bwana.
Wakadhalika anzalna ilayka alkitaba.
Anzalna ilaika Biblia.
Hakuna.
Hakuna. Hiyo ndio maneno Mungu alitamka, hakutamka Biblia.
Anzalna ilaika Biblia.
Soma hiyo Al-Farsi.
Al-Farsi.
Hiyo hiyo tu, hiyo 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 hiyo.
Naam.
Soma hiyo hiyo aya.
Na?
Hiyo aya mwalimu tafsiri yake
Wewe unatuletea mchezo gani wewe?
No, ilikanyagwa.
Qur'ani imetamka Biblia. Qur'ani ni neno la Kiarabu. Qur'ani imetokana na qaraa ya qira'u Qur'anan, maana yake ni kisomo ambayo imekuja kwa lugha ya Kiarabu. Ile unazungumzia ni tafsiri. Tafsiri ndio imetaja, sio Qur'ani itaje. Qur'ani itaje kitu exist. That book is not existing. It's only existing in your minds and in your dreams, not in actual sense. There is no book on earth called the Bible. If there's a book called the Bible, show us. Nimekupa challenge, nimekupa na 10,000 juu. Mwalimu, soma hiyo aya.
47 inasema mwalimu,
Naam.
Salamu.
na namna hivi tumekuteremshia kitabu,
Na namna hivi tumeteremsha Biblia.
Leo uendi maandamano, kesho unaenda maandamano.
tumekuteremshia kitabu, tumekuteremshia kitabu.
Rudia tena. Kuna neno Biblia?
Sioni mwalimu.
Haya, soma hiyo Nasr Hamis. Hiyo ni ya tatu, the third evidence.
29
Wewe unaenda kuchukua kitabu baruani Muhindi ambaye ina tafsiri tu kwa mambo yako ya kichwa, ndio unakuja kung'ang'ania hapa, una haya. Wewe namna gani bwana? Soma hiyo aya nyingine.
inasema hivi mwalimu, na kama
Naam. Na kama
tulivyowateremshia kitabu, ewe mtume,
tulivyoteremshia Biblia,
kitabu
hiyo ni in evidence ya ngapi?
hiyo ni ya tatu.
Ya tatu.
Mpatie mic.
Situsome mpaka hii. Ama hii si Qur'an.
Mpatie.
Soma mpaka hii. Hii imesema vitabu. Wacha tuone hii pia inasemaje.
Soma mantiki yake. Usome mantiki yake. Manake hakuna Biblia kwa Kiarabu tunaijua jina yake. Usome kwa Kiarabu alafu mpatie.
Na mwalimu 29 inasema hivi mwalimu,
Haya, mpe. Naam.
29.
Usijifanye mjanja, vitabu vimekukataa. Alafu wewe ni mtu ambaye wa ajabu. Yaani ana Biblia pale mbele yake ameshindwa kutoa udhibitisho hicho kitabu. Nimesema there is no book on earth called the Bible. Hiyo ndio nimesema, and I have no apology to make. Sina. If there is a book called the Bible, toa tuoneshe, this is the Bible. Tuoneshe.
Na hii ndio barahani.
Ndio hiyo ndio baruani.
Haya, mantiki inasema mwalimu, wakadhalika anzalna ilaika alkitaba.
Soma mantic. Ndio. Wakadhalika anzalna ilaika Biblia.
Sioni mwalimu.
Mpe mic.
Soma hii Kiswahili. Wachana Kiarabu.
Hiyo sio Kiswahili, Qur'ani ni Kiarabu.
Kwani huyu alidanganya?
Nakwambia hivi, hakuna hiyo Qur'ani ni Kiarabu.
Huyu alidanganya.
Aliyepewa Qur'ani ni Muhammad. Na angalia, angalia, nimekusomea kwa lafzi ilivyoteremka.
Sasa kuanzia leo usisome hii Qur'ani, uisome. Situsome kwa Kiswahili.
Hiyo Kiswahili ni bado, hebu mpatie.
Mbona hutaki wasome Kiswahili?
Mpe, soma, mwalimu soma.
Mwalimu.
Na usisome kwa mabano. Ukiona mabano ruka.
Sawa mwalimu, nisisome kwa mabano.
Haya. Usisome kitu kwa mabano.
Iliyowekwa bracket ndio mabano. Hasa mwalimu inasema, na namna hivi tumekuteremshia kitabu, basi wale tuliowapa kitabu.
Aya, mpe.
Bora unaruka ruka maneno.
Ile ni mabano. Wewe tumesema Kiswahili, tumekusomea Kiswahili.
Kwani nafikiria mimi sijui kusoma Kiswahili.
Waislamu takbir. Neno Biblia is not exist in the Holy Quran. Huyu mtu anang'ang'ana something ambaye iko in brackets.
Sasa kwa mujibu wako, hizo zenye ziko kwa brackets ni maneno ya uongo ama ni ya kweli?
Hiyo ni ufafanuzi, anaweza kuwa amepata, anaweza kuwa amekosa.
Kwa hivyo hata wao hujui.
Hiyo ni ufafanuzi.
Sasa unapinga kitu yenye hata wao hujui.
Nakwambia hivi, iko kwa brackets.
Ni ya kweli ni ya uongo?
Inaweza kuwa ya uongo, inaweza kuwa ya kweli.
Sasa kumbe haujui kenye unasema basi.
Aya, wewe mkweli, tupatuoneshe kitabu kinaitwa Biblia.
Maana huyo anatuambia kitabu.
Nakwambia hivi Deme, nakwambia hivi, sitaki argument.
Na usikasirike, tunahojiana pole pole.
Mimi sijakasirika, sijakasirika.
Pole pole tu.
Tuoneshe kitabu kinaitwa Biblia.
Qur'ani inatuambia kitabu hicho ni Biblia na mwisho wa haya.
Sio Qurani. Ishasema aya iko wapi?
Siko hapa.
Iko wapi?
Soma hiyo 47.
Tuoneshe. Sio aya, kitabu. Mwalimu. Aya tu. Ile aya ni mabano, sio aya ya Mungu.
Mwalimu, mwalimu,
Jameni, subiri, subiri. Jameni, naeleweka sieleweki? Tumesoma vitabu vinne. Kwanza tumesoma Alfarsi, tumesoma Mantik, sawa eh? Tumesoma Nasr Hamis, tukasoma Baruani. Neno Biblia haiko katika Kiarabu kwanza. Ya pili haiko katika fasiri, iko katika nini? Nani anajua brackets? Hiyo brackets, maneno ya Mungu inaweza kuwa ndani ya brackets. Maneno ya Mungu inaweza kuwa ndani ya brackets. Hiyo ni ufafanuzi wa Baruani, ndiyo maneno yangu. Wewe unabishana, kuna kitabu kinaitwa Biblia. Usijifanye hunielewi. Tuoneshe kitabu kinachoitwa Biblia, tunataka kukiona. Mpe mic.
mwalimu, naweza msomea hii 29 47 nimalize asikie.
Msomee tu asikie.
Alfarsi nasema mwalimu, na namna hivi tumekuteremshia kitabu hiki cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu kabla ya hiki kama Taurati na Injili.
Ndio. Hakuna Biblia hapo. Kama unaona, kumbe asante mwalimu. Kumbe hiyo kitabu inazungumziwa ni Taurati na nini? Twende mwalimu.
Inasema hivi mwalimu, hiki
Peleka hiyo pia pale. Kama Taurati. Kwa hiyo kitabu inazungumziwa ni Taurati, Injili na nini?
Taurati na Injili wanakiamini hiki kitabu.
Nini? Unaona, kwa hiyo inayozungumziwa ni Taurati na Injili, sio Biblia. Mpatie mic. Deme. Deme, tafadhali usitupotezee muda.
Naam.
Watu wako sikiliza, hakuna kutaja, si sikiliza.
Sasa mimi nilikuwa nataka tu nijue ukweli. Maana hii imetaja Biblia, hii imetaja kitabu.
Qurani, sikiliza.
Tuambie ni nani muongo kati ya huyu ama huyu?
Angalia, kutaja sio kumaanisha kitu ni kizuri. Mfano, Qurani imetaja shetani, kweli si uongo?
Ni kweli.
Imetaja shetani.
Naam.
Shetani mzuri?
Shetani mbaya.
Asante.
Na imetaja Biblia pia.
Sasa nisikilize sasa. Imetaja nini?
Biblia.
Asante. Tuoneshe Biblia iko wapi?
Biblia. Biblia tumesoma ikakwambia Biblia ni Torati, Torati.
Na iko wapi? Waislamu, inna lillahi, inna lillahi.
Imekwambia ni Torati na Zaburi na Injili.
Nasema hivi, Biblia iko wapi? Tunataka kuona.
Kwani hapa tunasomanga Biblia ndio hii?
Andiko hiyo ni Biblia.
Andiko. Haya, soma hapa. Soma hapa. Nataka andiko Biblia. Hiyo nimeraruka hii.
Yaani anaficha. Maana hakuna, na nimesema I have no apology to make. There is no
Sasa kama hii si Biblia, kama hii sio Biblia, ile Biblia yenye imetajwa hapa iko wapi?
asiye
Tutolee basi.
maneno utanishinda.
Si maneno, tunaenda kwa mantiki.
Maneno nakwambia hivi.
Najua mimi najadili na watu ambao wamesoma.
Haya, mpe mic.
Sasa ile Biblia yenye imetajwa hapa iko wapi kama sio hii?
Mpe mic, mpe mic. Waislamu kunja ngumi. Waislamu kunja ngumi, kunja ngumi. Haya, tingisha kidogo, fanya. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Hakuna kitabu kinaitwa Biblia. Hakuna. There is no book on earth called the Bible. Biblia yake ile.
Hawezi kuigusa.
Wanatetea imani yao na Qur'an.
Anatumia Qur'ani. Qur'ani anatumia fasiri. Fasiri anaitumia ni ya Baruani. Neno Biblia Baruani ameiweka kwa brackets, sio maneno ya Mungu. Sasa unakuja kulilia brackets. Bracket ndo nalilia. Bracket ndo mwongozo wako. Bracket ndo itakupa ukweli. Bracket ndo itakupa uzima wa milele. Bracket wewe ndio inakupa dini. Huyu mtu aina gani huyu? Bracket, oh, Qur'ani imetaja Biblia. It has not mentioned the Bible. Wakadhalika anzalna ilaika alkitab. Jamani, hapo ni Biblia. Biblia kwa Kiarabu haitwi alkitab. Ina jina yake tofauti, sio Biblia. Na katika hii dunia deme nakwambia, na angalia Bashir, mmulike vizuri. Wewe ni msomaji wa Ndacha. Nataka mwalimu wako aone na asikie vizuri kwamba wewe umeshindwa kutuonesha kitabu kinaitwa Biblia, na dunia yote ione kwamba wewe umeshindwa kutuonesha Biblia. There is no book on earth called the Bible. If there is a book called the Bible, mnatuwekea hapo. Waislamu tuone kwa ishara ya mkono. Haya, barakallahu fikum. Wakristo waliohudhuria. Huyo Mkristo. Haya, keti pale. Hebu Waislamu tupeane pale kiti. Keti hapo ndugu yangu. Onesimo. Haya, Waislamu tena. Rafiki yangu habari gani? Wewe tuna bado. Haya, wewe ni Mkristo kweli? Hebu nikusalimie. Naitwa nani? Njoo tu wala usiogope. Naitwa nani? Mkristo.
Eh, hapana.
Leo umeenda church? Kwa nini? Mkristo Jumapili wewe ni church usema Mkristo.
Ndio nilizaliwa Mkristo, lakini kufuatilia sana.
Usifuate. Si unaona huyu hata ukimwambia Biblia anakataa kuonesha, ndio hii hapa. Hii. Angalia anaonesha nini? Anajua Qur'an ndio kitabu yake. Muulize Biblia kuonesha. Unapotea huko ya nini? Kuwa Muislamu. Hebu patie rafiki yangu kiti pale.
Aya, fafsahu yafsahillahu lakum.
Ha? Kiti, aketi tu usijali. Patie, ako na family. Hebu lete kiti mpaka madam asisi.
Naona na madamu. Leta viti za madamu.
Madam, kuja uketi, usigonge na pikipiki watu wa nduthi wabaya.
Fafsahu, fafsahu.
Njoo, njoo. Njoo. Haya. Patie Onesimo mic. Haya. Onesimo.
Na nzuri.
Habari gani? Swali lako, je, Yesu ni Mungu au je, Yesu ni mwana wa Mungu?
Unanisemea na sijasema.
Sinajua ni hapo tu unauliza. Kwani kuna mali?
Ama na ushagundua Yesu ni Mungu.
Nani?
Wewe si umesema?
Mimi nimesema swali lako huwa Yesu ni Mungu ama Yesu ni mwana wa Mungu.
Unajuaje?
Sababu unanga swali lingine zaidi ya hiyo.
Mwalimu, acha kujidanganya na wewe ni Mungu.
Kama una swali lingine zaidi ya hiyo, hebu leo tuone kama utasema ni mwana wa Mungu au Mungu.
Basi nataka niulize leo,
Yesu ni mwana wa Mungu au ni Mungu?
majini alitoka mbinguni ama alizalikiwa huku dunia, hapa duniani?
Nani?
Majini.
Hebu nikuulize.
Uniulize na hujanijibu.
Anakujibu tu kufungua akili.
Sawa.
Wanyama unajua ng'ombe, mbuzi, kondoo, si unawajua?
Ndio.
Walitoka mbinguni ama walikuja hapa duniani?
Wewe hujajua?
Mimi sijui. Ndio nataka kujua leo.
Nikujibu aje?
Vile utajibu tu. Vile unataka kujibu. Mimi nataka tu kujua hao wanyama walitoka wapi, mbinguni ama hapa duniani?
Duniani.
Duniani. Aje walimea kutoka chini?
Hapana. Kuna wenye walizalikiwa
Kuna wale walifanyaje?
na wenye walikufa.
Kuna wale walizaliwa na kuna wale walikufa. Na wale wa kuzaliwa walizaliwa na nani?
Na ng'ombe na zawana ng'ombe.
Kwa hiyo hiyo ng'ombe ile ya kwanza kabla ya kuzaa ilitoka wapi?
Ng'ombe ya kwanza sijawahi ona.
Wala hata sioni kitu.
Hujawahi ona. Nikuulize swali.
Niulize.
Wewe ushaona baba ya babu yako?
Sijamuona.
Kwa hiyo ina maana hakuumbwa ama hakuzaliwa?
Mimi nilizaliwa.
Wewe ulizaliwa. Hata ile ng'ombe ya kwanza kama ukuona kuna mahali ilitoka. Sawa. Wewe una miaka ngapi?
Mimi nitamuuliza mama.
Hata miaka yako hujui.
Sijui.
Mpatie nikuoneshe kitu. 22:29 Mathayo. Wewe hujui miaka yako.
Na mwalimu 22 29 Mathayo.
Ndio. 29 Mathayo. Miaka yake hajui.
Niko hapo mwalimu, inasema 22:29 kitabu cha Mathayo. Inasema ya kwamba Yesu akajibu, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kuwa hamuyajui maandiko wala
Ndio. Ndio. Kwa nini? Nini? Wala uweza Patie huyo.
uweza wa Mungu.
Kumbe watu wanapotea kwa kuwa hawajui nini?
Kama nyinyi hamjui maandiko, nyinyi Waislamu.
Ngoja. Tunaenda tu polepole.
Sawa.
Watu wanapotea kwa kutojua nini?
Maandiko.
Wala uweza wa nani?
Tunasema
Uweza wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ana nini?
Ana uwezo.
Ana uwezo. Yule ambaye aliumba mtu wa kwanza ni nani?
Yule
Aliyeumba mtu wa kwanza ni nani?
Adamu.
Adamu nani alimuumba?
Mungu.
Kwa hiyo Mungu aliumba nani?
Adamu.
Mungu aliumba mbingu kweli?
Sijui.
Mbingu haikuumbwa na Mungu?
Mbingu iliumbwa Toa andiko.
Na nani? Haya.
Toa andiko.
Haya.
Ndani ya Qur'ani toa andiko.
Ai. Mpatie huyo.
Khalaqa sab'a samawati tibaqa.
Qurani 10:3.
Hata zihesabiki.
Hata zihesabiki.
Ni mingi sana.
Qur'ani kama mwalimu 13 Al-Karim.
10:3. Ndio.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Huyu ati hajui kama Mungu ndiye ameumba mbingu na ardhi. Wewe dini gani lakini, ama kweli una dini? Twende mwalimu.
Bila shaka Mola wenu ni Mwenyezi Mungu, ambaye ameziumba mbingu na ardhi.
Bila shaka ni Mwenyezi Mungu ambaye Rudia tena, amefanyaje?
Ameziumba mbingu na ardhi.
Rudia asikie vizuri.
Ameziumba mbingu na ardhi.
Mpatie huyo.
Naelewa.
Kwa hiyo Mungu ndiye ameumba mbingu na nini?
Na ardhi.
Na mimi na wewe tumeumbwa na nani?
Tulizawa. Mimi na wewe.
Mlizaliwa. Mpatie huyo.
Alimuumba Adamu.
Ampe huyo.
Nitolee andiko wewe.
Asante. 19:4 Mathayo. Yesu atasema si wewe. Wewe unasema wewe hujui kitu.
14
19:4 Mathayo. Yesu ndio mwalimu wako, acha akufundishe. Wewe mpaka sasa hujui kama Mungu amekuumba, unasema umezaliwa. Kwani umezaliwa aje? 19:4 Mathayo.
inasema hivi mwalimu, naye mfalme
Ndio. Mathayo. Mathayo 19:4.
Mathayo 19:4.
19:4. 4.
Na mwalimu niko hapa, inasema ya kwamba akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliwaumba mwanzo, aliwaumba mtu mume na mtu mke.
Akajibu nini? Hamkusoma ya kwamba nani? Mpe huyo. Nani anazungumza maneno hayo?
Mathayo. Yesu.
Yesu anasema kwamba Mungu aliumba mtu mume na mtu nini?
Na mtu mke.
Kwa hiyo
Adamu na Hawa. Sio wewe na mimi.
mimi na wewe hatujaumbwa.
Tulizawa.
Ulizaliwa. Miezi 9 ulikuwa wapi?
Tumboni mwa mamangu.
Mpatie huyo. 44:24 Isaia.
Isaia
44:24.
44:24, kitabu cha Isaia.
Ndio.
Na mwalimu
Isaia 44:24. Wewe miezi 9 ulikuwa kwa tumbo ya mama yako ukazaliwa.
44
Wewe haukuumbwa. 44:24 Isaia.
Chukua hii hapa.
inasema hivi, Bwana mkombozi wako
Ndio. Bwana mkombozi wako yeye wapi?
yeye aliyekuumba
Wapi?
tumboni.
Mpe huyo. Kumbe mtu akiwa tumboni anaumbwa na nani?
Na Mungu.
Na wewe ulikuwa wapi?
Tumboni.
Kwa hiyo uliumbwa na nani?
Basi niseme na Mungu.
Sasa swali lako, jini walitoka wapi? Patie huyo. 15:26 Qur'ani.
15
Ashaelewa kwamba ameumbwa na nani? Na Mungu. Hawezi ukahepa. Wewe utahepaje kwamba Mungu hajakuumba katika tumbo, wakati maandiko mengi? Yaani kuna vitu, Onesmo, acha nikwambie kitu.
Usiwe mtu wa kupinga kila kitu, hata kitu kiko wazi. Kuna kitu ambacho utazungumza kwa mzaha na Mungu atakukasirikia. Kuna vitu ambavyo unaweza zungumza kwa kutojua, inakubalika, lakini kitu ambacho kiko wazi, tafadhali usiwe unabishana nayo, ni aibu utakuwa unajiletea tu zaidi. Twende mwalimu, 15:26 Qur'ani.
Na mwalimu 15:26 Al-Karim.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Na tulimuumba mwanadamu Kwa udongo.
Kwa nini? Kwanza Mungu anasema mwanadamu ameumbwa kwa udongo, ndiyo Ehe, unapofanyaje?
mkavu unaotoa sauti Unapogongwa.
Asante sana.
Na unaotokana na Matope meusi Yaliyovunda.
nini? yaliyofanyaje? Asante sana.
Na Majini.
nani? Na majini Kwa nini?
tuliwaumba. Kabla kwa moto wa upepo.
Ehe, Mpatie huyo. Umesikia habari hizo?
Hiyo andiko mimi siamini.
Au usiamini tu, mimi sina shida, uamini usiamini.
Ni Mungu na nani waliwaumba majini?
Sasa hiyo Subiri sasa.
ni swali. Ni Mungu na nani waliwaumba majini?
Nitakujibu. Kwanza ulitaka kujua majini wametoka wapi?
Hiyo andiko siamini.
Ngoja usilete sasa ubishi.
Sawa.
Onesmo, ndio nakwambia vitu viko wazi, usilete ubishi. Wewe umeuliza tu swali kwamba majini walitoka mbinguni ama duniani. Ndio nikakuuliza habari ya wanyama, nilitaka useme wameumbwa, lakini ukaleta ujanja. Mwisho nimekuleta mpaka ukubali mwenyewe umeumbwa. Nikaona sasa kidogo akili imeanza ingia.
Tunaona
sasa ndio nikakujibu sasa.
Tuende taratibu mwalimu.
Subiri, ndio naenda polepole.
Nikakujibu. Nataka kuongea peke yako.
Patie huyo mic. Naeleza. Ushasikia? Sasa nikakuja sasa kueleza kwamba majini wameumbwa kutokana na nini, matirio ya majini ni nini. Ndio tunaona kwamba Qur'ani inasema kwamba matirio ya jini wameumbwa kutokana na moto, bimaana kwamba wao wameumbwa, sio kwamba wamemea kutoka katika ardhi ama wamenyesha kutoka mbinguni. Wameumbwa na Mwenyezi Mungu, na Mungu aliyewaumba amewaumba kutokana na ulimi wa moto. Sasa ushaelewa kwamba majini wameumbwa. Sasa umeleta swali lingine kwamba hawa walioumba jini ni akina nani? Mpatie, si ndio swali lako?
Ndio.
Haya, mpatie sasa. Anayeumba vitu vyote duniani ni Mwenyezi Mungu. 14
10 Al-Karim.
Qurani.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Inasema ya kwamba walimu,
Suratu Yunus.
Suratu Yunus 14 Inasema ya kwamba kwake ndiyo marejeo
Ndio. Kwake ndiyo marejeo
yenu nyote.
Ndiyo.
Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu iliyo ya kweli.
Sawa. Ndiyo.
Hakika yeye ndiye alianzisha Yeye ndiye aliyeanzisha viumbe
Hakika yeye nini? viumbe vyote,
na ndiye atakayevirejesha baada ya kufa kwao.
Tena. Aya, mpe huyo. Unaona, Mungu ndiye alianzisha viumbe, bimaana yeye ndiye muumbaji, aliumba akiwa peke yake. Ndio nasikia nasema yeye ndiye alianzisha, bimaana hata ule jini wa kwanza aliyemuumba ni Mungu.
Mwalimu, naona wewe ni msomaji lakini hujaelewa maandiko.
Awe mwenye
Ile haya imesema tuliwaumba majini, yani si mtu mmoja, tuliwaumba.
Kwa hiyo shida yako ni lugha tu.
Au wenye waliumba majini ni Mungu na nani?
Ni Mungu peke yake.
Ai.
Sasa wewe tutolee wa pili ni nani? Mimi nimekwambia ni peke yake. Nimekutolea aya, alianzisha peke yake.
Mwalimu, asidanganya watu, hakuna tuliwaumba.
Sawa, mpe tu. Unaona? Kwa hiyo sasa wewe kama unasema kwamba kuna wa pili, wewe nitolee wa pili, mimi sijui wa pili. Mimi najua mmoja.
Basi achani kuachana na upotevu wako. Sasa swali lingine. Wewe unaelewa maandiko?
Na kisijui ni andiko gani?
Yesu ni mfalme.
Mfalme.
Najua nyinyi mnaamini Yesu ni mfalme.
Yesu ni nani? Wa nani?
Basi tuseme ni mfalme.
Mimi sijui kama ni mfalme. Wewe tufundishe. Yesu ni mfalme.
Na unajua maandiko?
Mimi sijui, imetegemea andiko gani. Hakuna mwanadamu anajua kila kitu.
Mathayo 2:1-2.
Haya.
Na mwalimu,
Mathayo 1:2. Sasa ashaelewa muumbaji Mungu.
2:1-2.
Haya.
Mstari wa 1 na 2.
Mathayo 2:1-2. Ati Yesu mfalme.
Mathayo 2:1-2 inasema ya kwamba basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba.
Haya. Ndio. Unasoma gani? Mathayo, sio Mwanzo.
Na mwalimu Mathayo,
2:1-2.
na mwalimu niko hapo 2:1-2 nasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme
Yesu Ndio. Sawa. Sanani. Nani?
Herode. Tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Tazama. Wa wapi? Walifanyaje? Wakasemaje? Yuko wapi aliyezaliwa mfalme? Haya, mpe.
Sawa.
Kwa hivyo
Hiyo ndio nataka uniambie kama unajua.
wale waliuliza tu, huyu mtoto ni mdogo, hawakuelewa.
Unakubali ni mfalme?
Mimi sikubali,
Kwa jua nini?
kwa sababu hiyo maneno andiko inasema Yesu alipofanyaje?
Na maandiko imeshasema alipozaliwa mfalme wa Mayahudi
Hapo alikuwa ngoja, alikuwa mdogo mkubwa?
mdogo.
Hapo ni mdogo. Haya, mpatie sasa, mpe. Sasa tumwangalie ikiwa mtu mkubwa. 6:15 Yohana. Ule ni mdogo, wanaozungumza si Mungu, si Yesu anazungumza, wanazungumza mamajusi.
6:15 kitabu cha Yohana.
Hao ni watu wanaabudu nyota, hata si watu wametumwa na Mungu, wanajiongelea tu maneno ovyo ovyo, sijui walikuwa wamekula nini siku hiyo. 6:15 Yohana.
6:15 kitabu cha Yohana mwalimu.
Sasa Yesu akiwa mtu mkubwa, sikia, twende.
Kisha Yesu hali akitembea, hali akitambua ya kuwa walitaka kuja
Yesu hali akitembea, hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika nani ili wamfanye mfalme.
kumshika ili wamfanye mfalme,
Alifanyaje?
ili wamfanye mfalme.
Alifanyaje?
Akajitenga akaenda tena milimani yeye peke yake.
Mpe huyo, mpe huyo. Huyo ni nani?
Yesu
Anataka kufanywa nini?
mfalme.
Akafanyaje?
Walikuwa wanataka kumfanya mfalme wa dunia.
Hakuna wa dunia hapo, walitaka kumfanya mfalme, aliingia mitini. Wewe unafikiri ni mchezo? Hati ufanywe mfalme wakati sikio kuna Pilato.
Huyu ni Yesu alikuwa anasema.
Subiri, kuna Pilato, sawa eh? Ndiye mfalme. Halafu sasa wakati Pilato ni mfalme, wanakuja Mayahudi wanataka kumfanya Yesu mfalme. Yesu akaona hii ni treason, hii siwezani nayo. Unajua hiyo kitu hakuna anawezananga nayo. Mmoja tu siku moja ndio alijaribu hapa Kenya. Mimi huyu alisema subiri.
Alikataa sababu ufalme wa Yesu si wa dunia.
Kuna wakati mmoja alijaribu, lakini hata Yesu alikataa. Sasa hakuna mahali Yesu amefanywa mfalme, na kama iko tuoneshe wapi Yesu alitawala watu duniani. Yesu mwenyewe alikuwa anatoa tax, alifuatwa na Pilato alipe tax, hana pesa. Akamtuma mmoja katika wanafunzi wake akamwambia, nenda shika samaki uza, halafu enda ulipe tax. Kwa hiyo Yesu alikuwa analipa tax. Anayelipa tax ina maana kwamba anamilikiwa. Muhammad katika maisha yake hakuwahi kulipa tax. Huyu ndio alikuwa mfalme.
Muhammad,
Yesu alikuwa analipa tax. Mfalme gani analipa tax? Mfalme anapelekewa tax.
kwa imani yako.
Mpatie huyo mwalimu. 17:24 Mathayo. Nilikuwa sasa kutoa na kubomoa kabisa. 17:24 Mathayo. 24 Mathayo.
17:24 Mathayo.
Yesu alikuwa anatoa tax. Nani anakwambia mfalme anatoa tax? Mfalme anachukua, si anapewa, si anatoa. 17:24 Mathayo.
Na mwalimu inasema hata walipofika Kapernaumu, wale watoza nusu, wale watoza nusu shekeli,
Ndio. Hata walipomfika ndio watoza ushuru nini? Watoza nusu shekeli, yani wanatoa tax, tax collectors.
naam, walimwendea Petro wakasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli?
Walimwendea nini? Je, amefanyaje? Nini? Unaona, walikuwa wanatoa nusu shekeli wakati huo.
Sasa wale tax collectors wakamwendea Petro, wakamwambia Petro, huyu mwalimu wako vipi? Kwa nini hatoe nusu shekeli? Twende.
Jibu akasema mwalimu, Akasema kutoa.
Ndio. Akasema Unaona, pia huyo Petro akasema mwalimu wangu mwenyewe analipa tax nusu shekeli. Wewe unatuambia ni mfalme. Twende.
Inaendelea ikisema mwalimu, naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza.
Alipoingia nyumbani Yesu alitangulia kuuliza ule nani? Twende.
Akisema Waonaje?
nini? Waonaje?
Simoni? Waonaje Simoni?
Ndio.
Wafalme wa dunia
Wafalme wa dunia Unaona, wafalme wa dunia hutoa kodi, hutoza kodi, ndio.
hutoa kodi. Ama ushuru kwa watu gani?
Ama ushuru ndio
Kwa wana wao au kwa wengine?
Unaona, hutoa kwa wana wao ama kwa wengine. Twende.
Inaendelea, naye aliposema kwa wengine, Yesu alimwambia basi.
ndio Subiri, Yesu anauliza wafalme wa dunia hutoa ushuru kwao ama kwa watu wao ama kwa wengine? Simon akamjibu kwamba wao wafalme hutoa kwa wengine, sio kwao wala sio kwa famili zao. Bi maana famili zao hazitoi tax na wao pia hawatoi tax. Yesu akasemaje?
Yesu alimwambia, Basi kama ni hivyo, wana ni mahuri.
Ndio. kama ni hivyo, Ndio, unaona, kama wale hawatoi tax, hao ni watu wako free. Twende.
Lakini tusije tukawakwaza. Enenda.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbali.